Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inajipanga kumkomboa mkulima kupitia vyama vya ushirika na kuwataka viongozi wenye dhamana kusimamia suala hilo ili wakulima wapate tija baada ya kuunganisha nguvu zao kwa pamoja katika kukabiliana na ushindani wa soko huria. Ametoa kauli hiyo Julai 7 wakati wa maadhimisho ya siku ya ushirika duniani ambapo kitaifa imefanyika katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza na kusema ushirika una tija kubwa kwa wakulima.
Serikali ya awamu ya tano inaendelea kuimarisha vyama vya ushirika. Malengo yetu viweze kuleta tija kwa wanachama na hivyo kuchangia kikamilifu kufikiwa kwa lengo la kuijenga nchi yetu kuwa nchi ya uchumi wa kati kupitia viwanda, ambavyo sehemu kubwa ya viwanda hivyo vinaongozwa na kilimo, na maeneo yote ambayo yameunda ushirika ni mchango mkubwa wa kufikia uchumi wa kati. Ndugu wananchi, sote tunatambua kwamba ushirika ni fursa kwa wananchi wetu, na hasa wenye uwezo mdogo, kwa kuunganisha nguvu zao kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa umoja huo unakuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi ambazo ni umuhimu katika kukabiliana na ushindani wa soko huria.
Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba amesema ukuaji wa sekta ya ushirika unasuasua hapa nchini ikilinganishwa na nchi zingine.
Ukuaji wa sekta ya ushirika nchini umekuwa mdogo ukilinganisha na nchi zingine jirani. Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza Afrika kuanzisha vyama vya ushirika, lakini leo ushirika na washirika kwa idadi, Tanzania sio nafasi ya kwanza tena. Sasa washirika jana walipata nafasi ya kutafakari hili kwamba yapi yanayotusababisha wanachama wa ushirika wasiongezeke, mambo gani yanafanya ushirika usitazamike katika sura chanya na watu kuvutika kuingia katika ushirika.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya ushirika TFC Renata Mwageni anaelezea changamoto zinazokumba ushirika huo.
Kodi zinazotozwa kwa vyama vya ushirika ni nyingi na kubwa kulingana na muktadha na madhumuni ya ushirika, multi taxation. Kwa mfano, kodi ya 30% corporate tax ni kubwa. Tozo za mrajisi kwa vyama vya ushirika zinazofikia 9% ni kubwa, na makato ya akiba na mikopo yanayofanywa na hazina ya 2%. Tunakuomba kodi hizi zipungue na ikiwezekana zitoweke.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack amesema tangu msimu wa pamba uzinduliwe, ununuzi wake unaendelea vizuri.
Napenda kukutaarifu kwamba ununuzi wa pamba kwenye mikoa yetu hii unaendelea vizuri na unapitia